Najua zimebakia siku chache kuelekea Machi 18 na 19 ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia itafanya mkutano mkubwa wa masuala ya soka, yaani Tanzania Football Summit, ambapo tumekutanisha watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ambao watatoa speech katika mkutano huo. Kuelekea mkutano huo, AfriSoccer ambao ndio waandaaji wa Tanzania Football Summit kwa mwaka 2021 wamemleta nchini tayari moja kati ya watoa speech ya Martin Hammel kutoka Ujerumani, ambapo leo atapata fursa ya kuzungumza na makocha au kutoa semina kwa makocha wa timu za vijana kuelekea Tanzania Football Summit, ambapo pia atakuwa na segment yake ambayo kutoa somo kwa Watanzania wajifunze kitu.
So I'm happy to arrive today in Tanzania. Nimechoka sana, but I'm happy. It's an honor and a privilege for me to be collaborating with AfriSoccer and TFF for development of youth football in Tanzania. And I'm looking forward to the course. I arrived a little bit early so that we can take the necessary preparations. And I'm looking forward to the course and the Tanzania Football Summit as well. No, it's not my first time. I've been here for two courses already and a mentoring program for football coaches. And I like it a lot. What has impressed me the most is the ambition of Tanzanian coaches. They are very eager to learn, and it's a pleasure to contribute to youth football development in Tanzania. I'm scheduled to hold a talk during the Tanzania Football Summit to talk about youth development, and I'm looking forward to that as well.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa AfriSoccer Peter Simon, ambaye ana haya ya kuzungumza kuelekea Tanzania Football Summit ambapo itafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya tarehe 18 na 19 mwezi Machi.
Tumempokea sasa hivi Martin Hammel kutoka Ujerumani, Leipzig, ambaye yuko kwa ajili ya ITK program, ambapo atawafundisha walimu wa mpira wa miguu kwa vijana kabla ya kufanya kozi kama tulivyozungumza, kabla ya summit, kama tulivyozungumza kwamba kutakuwa kuna shughuli tutazifanya kabla kufikia kilele ambayo ni siku yenyewe ya summit, ikiwemo hii kozi ya walimu wa mpira wa vijana. Kwa hiyo Martin amefika leo kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo makocha wakae mkao wa kula, lakini pia Watanzania tusubiri kuona nini ambacho wataweza kushare na sisi kuhusiana na mpira wa vijana kutoka kwa nchini Ujerumani.